Kila goti litapigwa siku ya mwisho ya hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini nchini Tanzania goti la kwanza hupigwa baada ya michezo 15 kutamatika, huku goti la pili huungana katika maungamo na goti la kwanza kwa mechi 15 kwa kila timu, hivyo kuthibitisha mechi 30 kwa kila timu. Ndiyo ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Mzunguko huo wa kwanza ukifikia tamati, na rekodi mbalimbali zimewekwa na timu, wachezaji, makocha, marefa, mashabiki pamoja na viongozi mbalimbali waliolowea katika kabumbu. Timu ya Yanga imemaliza kinara kwa mzunguko wa kwanza kama msimu uliopita, ila safari hii wamejikusanyia jumla ya alama 40 wakishuka dimbani mara 15, wakishinda jumla ya michezo 13, wakifungwa mchezo mmoja dhidi ya Ihefu kutoka Mbarali jijini Mbeya na kupata suluhu mchezo mmoja. Timu ya wananchi Young Africans wamefunga jumla mabao 36 na kuruhusu mabao 8, huku wakicheza pasipo kuruhusu bao katika michezo 9, huku tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ikiwa ni 28. Wakati huo huo, pacha mwenzake wa Kariakoo Simba Sports Club ikiwa katika nafasi ya pili imekusanya jumla ya alama 33 ikishuka dimbani mara 14 wakishinda michezo 10 na kutoka sare michezo mitatu, huku wakipoteza mchezo mmoja dhidi ya mtani wake Young Africans. Wakitembea na falsafa ya nguvu moja, klabu ya Simba wamefunga jumla ya mabao 30 huku wakiruhusu mabao 14. Timu hiyo mpaka sasa wameruhusu mabao 14 kwa wastani wa kuruhusu bao moja kwa kila mchezo, huku tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ikiwa ni 16. Wanarambalamba Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam wakiwa katika nafasi ya tatu baada ya kucheza michezo 14 wakishinda jumla ya michezo 10 na kuchabangwa michezo miwili, huku wakienda sare michezo miwili. Azam FC wamejikusanyia jumla ya alama 32 wakifunga jumla ya mabao 36 na kuruhusu mabao 11, hivyo kutengeneza utofauti wa mabao ya kufungwa 25. Msemo wa sheria ni msumeno hukata kote kote, ndivyo inasadikika katika timu tatu zilizofanya vibaya zaidi katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania bara kwa msimu huu. Katika ligi hiyo kwa kushika nafasi ya 16 wakivuna alama 8 tu katika michezo 15 waliocheza, wakifunga jumla ya mabao 16 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 32. Mtibwa Sugar wamefungwa jumla ya michezo 11 ingawa wametoa sare mara 2, hivyo kuna msemo usemao Mungu si Asumani. Katika michezo yake miwili tu ya ligi hiyo, timu ya Mtibwa imeambulia ushindi katika michezo miwili huku ikimaliza mzunguko wa kwanza ikidaiwa jumla mabao 16. Mapigo na mwendo huenda amewageukia matajiri wa Migebuka na Mawese, timu ya soka ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, wakiingia kwa agia kubwa katika ligi kuu ya msimu huu, wakiwatoa timu ya Pamba FC kutoka mkoani Mwanza katika pilikapilika za kuitafuta tiketi ya kupanda ligi kuu ya msimu wa mwaka 2023/24. Timu ya Mashujaa inashika nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 10, wakishuka dimbani mara 15, wakipata ushindi mara 2, wakipata sare mara 8 na kupoteza michezo 9. Wakiwa na sura nyingi mpya za wachezaji wao katika kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu, timu ya Mashujaa wamefunga jumla mabao 11 na kuruhusu mabao 21 huku wakidaiwa mabao 6. Nyuki kutoka mkoani Tabora ambao wamekuja na msemo wao wa kwamba nyuki hakumbatiwi, nao wamekumbatiwa katika nafasi ya 15 wakivuna jumla ya alama 16, wakishuka dimbani mara 15, wakishinda jumla ya michezo mitatu, wakitoa sare ya michezo 7 na kupoteza michezo mitano. Timu hiyo kutoka kanda ya kati wamefunga jumla mabao 10 pekee na kuruhusu mabao 17 huku wakidaiwa jumla mabao 6. Nyota kutoka Burkina Faso anayekipiga katika kikosi cha wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki anaongoza katika mbio ya wafungaji bora akiwa na jumla ya mabao 10, huku nafasi ya pili ikishikwa na nyota wa zamani wa klabu ya Simba Jean Baleke na nyota wa Azam FC mzaliwa wa visiwani Zanzibar Faisal Salum, pamoja na nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayekipiga katika kikosi cha Young Africans Maxi Nzengeli Mpia, wote wakiwa na jumla ya mabao 8. Mlinzi wa kulia wa klabu ya Yanga mzaliwa wa Ivory Coast Kouassi Attohoula Yao pamoja na nyota wa Azam FC mzaliwa wa Ivory Coast Kipre Junior, wote wakitoa pasi za usaidizi wa mabao 6 kwa timu zao. Mpaka mzunguko wa kwanza unatamatika, jumla ya makocha 10 wamefungashiwa vilago kutokana na mwenendo mbovu wa timu zao waliokuwa wakizifanyia kazi kama wakufunzi.
Baadhi ya makocha hao ni Roberto Oliveira Robertinho akiachana na klabu ya Simba, Zuberi Katwila akiachana na Ihefu, Fred Felix Minziro akiachana na Tanzania Prison, Hemedi Morocco akiachana na wachimba dhahabu Geita Gold, Mwinyi Zahera Papa akiachana na Wamangushi Coastal Union, Hans van der Pluijm na Ricardo Freire akiachana na Singida Fountain Gate. Wakati huo huo, Max Maxime akiachana na timu ya Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera. Niliyekuletea ripoti hiyo, jina langu naitwa Filimoni Mawazo.